Naitwa Johannes John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo nataka nikwambie kwamba ukiona haujibiwi message au inawezekana unatuma message kwa mpenzi wako lakini unashangaa kwa nini hajibu kwa wakati, basi tembea na haya majibu kabla ya kuanza kulaumu, kutukana wala kuleta ukorofi kwa mpenzi wako. Kwanza, inawezekana wenda alikuwa mwema tu kwako ila hakupendi. Ni kweli mwanzoni mlianza vizuri na wenda kuna kitu alikuwa anahitaji na wenda alijifanya tu ni mwema, ila baada ya kuzoeana akaona kwa nini huu umekuwa ni mzigo, kwa hiyo akataka kuondoka. Lakini cha pili, yawezekana amepoteza hamu kwako, amekosa ile interest. Baada ya kuona mwanzoni, inawezekana alikuona akavutiwa tu kwa sababu ya ile first impression, lakini baadaye anazidi kutafakari na anakuona ile thamani imeshapotea. Lakini cha tatu, anashangaa, inawezekana ana wengine wa kumfurahisha zaidi yako. Kwa hiyo unapokuwa unatafuta mpenzi wako, unamtuma message, unapiga simu, lakini haoneshi ile response, jua muda mwingine ana wanaompenda. Lakini kitu cha nne, inawezekana hujielewi wewe, umekuwa ni kituko, mhitaji sana, unapiga simu sana, unabembeleza sana, unanyenyekea sana, unatia huruma sana. Lakini cha tano, inawezekana simu yake ina tatizo, kwa hiyo inawezekana hata kuona message inakuwa ni changamoto au kunini. Kwa hiyo muda mwingine usikimbilie tu kwamba hajajibu, oh, mara hanipendi. Jifuatilie sababu ambayo iko nyuma. Lakini cha sita, inawezekana ni mgumu kupatikana, yani imefikia ile hatua kwamba yani amelose ile interest, alafu anatengeneza yale mazingira ya uadimu kwako, asioneshe ile ili azidi kukufanya uwe mhitaji kwake zaidi. Lakini inawezekana saba, wenda yupo busy kweli kweli, yuko busy na kazi, yupo busy na biashara, yupo busy na huduma. Sasa wewe usichukulie kwamba kwa sababu wewe una muda mwingi wa kupoteza na wenzako wana muda wa kupoteza. Hapana. Unapokuwa na mpenzi ambaye yuko busy alafu wewe ukawa ni msumbufu, atakuacha kwa sababu anajua uendani na ndoto zake. Mpenzi wako akiwa busy, mwachie uhuru na nafasi. Lakini pia inawezekana alifuta message kwa bahati mbaya, kwa hiyo alikosa ajibu nini, au inawezekana ana aibu, hataki. Inawezekana ni mpenzi sawa, mlishawahi kushiriki, lakini sasa anaona kweli niendelee kumdanganya huyu, mbona kama na kufuru, mbona sasa. Au muda mwingine amemrudia Mungu. Inawezekana vitu mlivyokuwa mnafanya mlikuwa mnafanya kabla ya ndoa, au ni vitu ambavyo havipendezei. Kwa hiyo ameamua ajirudi, amrudie Mungu ili atengeneze na Mungu. Kwa hiyo muda mwingine unaweza wewe unashawishi mpenzi wako ili mfanye mambo ya ajabu, lakini kumbe yeye hataki kwa sababu ameshaamua kubadili system ya maisha yake. Kwa hiyo unaposhindwa kubadilika wewe, ukapambana kumbadilisha mpenzi wako, unapambana kujiumiza wewe mwenyewe. Maisha yako yote usipambane kumbadilisha mtu, ila pambana wewe ubadilike ili aone kama wewe ni kitu bora, utatafutwa, lakini kama ukipoteza thamani watakukimbia. Naitwa Apostle Johaness John. Nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.